Kwenye football inafahamika shabiki ni mchezaji wa 12 kiwanjani. Hii kila mtu anafahamu. Na kwenye hiyo dakika ya 12 mashabiki wote wa Yanga ambao tutakuwa tumeingia Azam Complex, dakika ya 12 ya mchezo tutatakiwa tusimame kwa dakika moja, tupige makofi ya heshima kwa kuwapongeza wananchi, wanachama, mashabiki wenzetu ambao wamesafiri kuelekea Kigali kuitengeneza historia ya klabu yetu. Dakika ya 12 ya mchezo tutatakiwa tusimame uwanja wote wa Azam Complex. Lakini pia kama upo kwenye kibanda umiza popote pale, dakika ya 12 mwananchi unatakiwa usimame, waambie leo tunawapongeza mashujaa wetu ambao wamesafiri umbali mrefu kuitengeneza historia ya klabu yetu. Na dakika hiyo ya 12 kutakuwa na surprise ambayo uongozi tumeiandaa pale, mtaiona Azam Complex. Kwa hiyo kubwa kwa mashabiki ambao watakuja Azam Complex, kwanza lazima uje. Haiwezekani Afrika imeona picha yetu pale uwanja wa Kigali Pele, watu wamejaa namna ile. Mchezo unaofuatia lazima mitandao mikubwa Afrika ifuatilie hiyo timu, waanze kujifunza tamaduni zetu, wajifunze tunawezaje kujaza viwanja vya ugenini. Maana yake wanataka kuona uwanja nyumbani tunafanyaje. Kwa hiyo nikwambie mshabiki wa Young Africans, hapa ndiko wakati ambako nataka tutengeneze standard yetu. Standard ya timu yetu itengenezwe hapa siku ya Jumatano mapema kabisa. Mechi inaanza saa 1, sisi saa 12 tumeshaja hapa. Na ikifika dakika ya 12 tunasimama wote, tunawapigia makofi kwa dakika moja mashujaa wetu ambao walisafiri kwenda Kigali. Baadhi tutakuwa nao pale Azam Complex, sababu kwa taarifa ambazo niko nazo wameshavuka Morogoro, wanaingia sasa hivi Dar es Salaam ndani ya masaa mawili yajayo. Lakini wale wa mikoa jirani tayari wameshafika na Mwenyezi Mungu amejalia wamefika salama. Kwa hiyo hawa ambao walitokea Dar es Salaam masaa mawili kutoka sasa hivi watakuwa wameshaingia na kupumzika kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo hawa wengine tutakuwa nao pale Azam Complex, lakini wengine ambao Kahama, wako Bukoba, wako Mwanza, lazima tuwaonyeshe kwamba sisi ambao hatukusafiri tunajivunia nao pamoja na tunawapongeza kwa historia ambao wameitengeneza. Hakujawahi kutokea, ni sisi peke yetu. Kwa lazima tujivunie hilo jambo. Lazima tuonyeshe kwamba hili jambo halijatokea kwa bahati mbaya. Hii ni klabu kubwa na ina wanachama kweli wenye mapenzi na klabu yao. Ina wanachama ambao wanaipenda timu yao, sio mashabiki tu ya oya ambao wanapiga mdomo mwingi mitandaoni hawaonekani viwanjani. Jumatano ni siku yetu kwenda kuionyesha Afrika kwamba hatukujaza uwanja ugenini kwa bahati mbaya. Kwa hili ni deni kwa wanachama na mashabiki wa Yanga ambao hawakusafiri kwenda Kigali. Natakiwa mje kwa wingi siku ya Jumatano pale Azam Complex, na dakika ya 12 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tutasimama wote kama ilivyokuwa utaratibu wetu la season wakati tunazihesabu zile unbeaten. Dakika ya 12 tutasimama. Unaweza ukajiuliza tutaifahamu vipi dakika ya 12 wakati tayari mechi imeanza. Kwanza tutakuwa na screen pale Azam Complex, kuna screen pale itakuwa inatuonyesha dakika, lakini tumewambia kuna surprise ambayo tutaifanya kwenye dakika ya 12. Kwa hiyo ikifika muda huo tunasimama wote kuwapa maua yao wanachama na mashabiki wenzetu ambao wamesafiri umbali mrefu kwenda kuitengeneza historia ya klabu yetu. Kwa hiyo mechi ya Jumatano haishii tu kuwa mechi ya ligi kuu, ni mechi special ya wanayanga kwenda kusherehekea historia yao na kuwapa maua yao wale wanachama na mashabiki ambao walisafiri umbali mrefu kwenda kuitengeneza historia ya klabu yetu. Kwa haya machache, ndugu zangu waandishi wa habari, niwashukuru sana nyie ambao mlikuwa pamoja na klabu yetu ya Young Africans kwenye safari hii ya RWANDA, ambao mmesafiri, najua hamjawaambia wenzenu mazuri ambayo mmeyapata kule, na kama hamjaambiwa niwaambie ndugu zangu, wenzenu wameenjoy burudani nje ndani, na miezi 9 ijayo inshallah tutakuwa na ripota wengi RWANDA. Kila chombo kilichosafiri patakuwa kuna ripota yake ishatengenezwa kule kwa ajili ya kukava story za Tanzania na RWANDA. Hawajasema, nawaambia wenzenu wameenda kutengeneza maripota kule Kigali, RWANDA, mtawajua wakati ukifika.
Nikaribishe maswali kama yapo kabla hatujafunga mkutano wetu huu. Karibu Nasib kutoka Ndola. Umetoka Ndola, shangaa nini?
Sawa sawa, mimi swali langu ni moja Ali.
Karibu.
Mchezo wa Jumatano ni mchezo wa ligi kutoka Tanzania Bara, na michezo ya ligi inakuwa na taratibu zake, na mmesema kwamba itakapofika dakika 12 kutakuwa kuna surprise. Lakini pia itakuwa ni mchezo, ni sehemu ambayo tutakwenda kuwapa maua wale mashabiki ambao wamesafiri na Young Africans kwenda Kigali, Rwanda. Labda pengine hiyo surprise yenu haitoingilia mchezo kwa maana ya kwamba bodi ya ligi wana taarifa za kwamba nyinyi mtafanya tukio hilo kwenye dakika hiyo, na kwa sababu kama itakuwa hawana taarifa inakuwa mmeingilia vitu ambavyo havipo kiutaratibu kutokana na aina ya mchezo.
Swali zuri, Nasibu Mkoma, na kujibu tu kwa kifupi, Nasibu, hii klabu inayoitwa Yanga ni kubwa sana ndugu yangu. Hii ni klabu ambayo haifanyi mambo yake kwa kurupuka. Bahati mbaya tukitangazaga vitu watu wanavichukua na kuanza kuvidoubt. Hii itawezekana kweli? Lakini hatukurupuki ndugu yangu. Tayari imeshafanyika mawasiliano na bodi ya ligi, tumewaeleza idea yetu na bodi ya ligi yenyewe, bodi ya ligi. Unajua hivi vitu haviendi mbalimbali ndugu zangu waandishi wa habari. Bodi ya ligi ni bodi inayolea vilabu vyetu. Vilabu hivi mafanikio utakayoyapata huwezi kuyatenganisha na bodi ya ligi yetu. Ukisikia ligi yetu imekuwa bora nafasi ya 5 barani Afrika, sio kwa sababu ya kuposti, unaelewa she, ni kwa sababu ya performance ya hizo timu zilizo chini ya bodi ya ligi. Kwa hiyo hakuna namna unatenganisha mafanikio ya club kwenye ngazi ya kimataifa na bodi ya ligi. Yaani haya maua ya vilabu haya bodi ya ligi yenyewe ndio anayapenda. Yaani sasa hivi Afrika kwa mfano, kuna mtandao huko South Africa uliripoti taarifa ya Yanga kujaza uwanja wa ugenini. Taarifa ile inasema klabu hii kutoka Tanzania, Tanzania ambako mpira unasimamiwa na TFF na bodi ya ligi. Maana yake indirect pia bodi ya ligi pale imepata maua yake, kwamba ni bodi ambayo inaendesha mpira wake kwenye namna ambayo una mwamko mkubwa na Watanzania kiasi wanaupenda. Ziko bodi nyingine huko, federation nyingine zinasimamia ligi na mashabiki hawaelewani na hizo federation. Lakini hapa kitendo cha mashabiki kuwa wanakwenda wengi viwanjani, wanasafiri wengi, maana yake kuna mfumo mzuri wa kiuendeshaji wa bodi ambao unawavutia Watanzania kuweza kufuatilia hizi timu. Kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano na dakika ya 12 surprise itakuwepo ndugu yangu. Sio na wasiwasi. Kama tukiamua tule pale jukwani mchezo tunaingiliaje? Tukaamua dakika ya 12 tunagawa ubwabwa, mechi itasimama. Na si vipi bwana? Wewe subiri surprise shehe. Swali lingine, karibu Michael.
Bwana, mimi nikurudishe nyuma kidogo.
Nyuma rudishe.
Nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na mchezo wa Al Merrikh.
Karibu.
Yaani mikakati ikoje sasa kuhakikisha mchezo wa pili unakuwa bora zaidi ya ule wa jana?
Hapa tuna mechi muhimu kwelikweli, na hapa mashabiki waelewe. Yaani sisi Yanga tunaangusha moja moja. Hatuwezi sasa hivi tukaanza kusema kwamba mechi ya tarehe 30 tunataka tumfunge El Merreikh tuende hatua ya makundi. Pointi tatu za Jumatano ni muhimu kweli kweli. Muhimu kweli kwa sababu hizi pointi tatu hizi kifika mwezi wa 5 mwakani, wakati tunapokea ripoti ya Kigali, itakuwa ni mwezi wa kusherehekea pia ubingwa. Si ndio bwana? Kwa hiyo ukizipoteza hizi pointi kwa focus ya kuanza hatua ya makundi peke yake, ikifika mwezi wa 5 utakuwa una deni la kufidia hizi pointi. Ndio maana baada ya mchezo wa El Merreikh kuisha kule Kigali, story yake tumeimaliza. Hapa Yanga kama taasisi tunainuka kwenda Jumatano. Hakuna mwana Yanga yoyote anayewaza mechi ya 30 kabla ya hii mechi ya Jumatano. Kwa hiyo hii mechi ya Jumatano ya ligi ni muhimu kwetu sisi kwa sababu inatupeleka kileleni mwa msimamo, point tatu muhimu, na inatuongezea sa confidence ya kuelekea mchezo ule. Mchezo haujamalizika she. Pale zilizomalizika dakika 90 za ugenini, bado kuna nyingine za hapa zinahitaji maandalizi yake, concentration yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi akili yetu inawawaza Namungo Football Club. Bas. Karibu.
Sawa. Kwanza ni na swali afu na kwanza nianze kwa kuwapongeza
Sawa, karibu.
inaonekana idara yenu ya habari na imefanikiwa sana kwenye kutengeneza engagement kati ya club pamoja na mashabiki na wanachama wa Young Africans.
Kama ambavyo mmesema tarehe hiyo mchezo kwenye dakika 12 tutakuwa na tukio na surprise, lakini pia mmekuwa na kamera ambazo zinazofichwa, kitu ambacho shabiki anapoenda nyumbani anakuta na hii miongoni mwa wale ambao.